Tanga ndio kitovu cha Uislamu na Tanga pia ni kitovu cha ilmu. Rais, uweze kuzungumza na hadhira hii bal na kuzungumza na Watanzania wote kwa ujumla. Karibu Mheshimiwa Rais.
Takbir! Simameni takbir!
Allahu Akbar.
Sauti takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania na uongozi wa BAKWATA ulioko hapa, Mheshimiwa Shehe Mkuu wa Tanga wa mkoa, Waheshimiwa mawaziri, washauri wa Rais na ujumbe niliofuatana nao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, ndugu mwenyekiti na wajumbe wa bodi ya wadhamini ya Sharif Haidar Wakfu Tanga, waheshimiwa sana wazee wetu wa Tanga, ndugu viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu mlioko hapa nasi, ndugu wanahabari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa, kwanza kabisa nami niungane na wengine kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa hatua ya kufika hapa na kufanya jambo hili lenye kheri nyingi sana. Alhamdulillah. Lakini pili, niwashukuru sana kwa kunialika nami kushiriki nanyi kwenye jambo hili la kheri. Asanteni sana. Ndugu zangu, Tanga inafahamika na kuheshimika kwa kutoa wanazuoni wengi na wakubwa katika dini ya Uislamu. Hapa sio tu ni nyumbani kwa almarhum Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed aliyekuwa mufti wa Sheikh mkuu wa kwanza wa Tanzania, bali pia ni nyumbani kwa Sheikh Mufti mkuu wa Tanzania wa sasa Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali bin Mbwana. Hivyo mmenipa heshima kubwa sana kuja kuweka jiwe la msingi kwenye msikiti huu wenye historia kubwa na ya muda mrefu hapa Tanga na Afrika Mashariki kwa ujumla. Tatu, ni washukuru sana kwa maneno mazuri mlioyasema juu ya serikali yenu na kwa dua mlioniombea leo ambazo mmekuwa mkiniombea au mkituombea mara kwa mara, si viongozi na taifa kwa ujumla. Mimi ninaamini kwa dhati ya moyo wangu kwamba dua zenu njema, viongozi wa dini na waumini wote, pamoja na juhudi zetu serikali, vinatusaidia sana kuendelea kutuweka pamoja kama taifa. Lakini ni shukrani maalum kwa wenzetu wa Lake Group kwa kujitolea kuweka nguvu zao katika ujenzi wa msikiti ambao nimeuwekea jiwe la msingi. Waswahili wanasema kutoa ni moyo na si utajiri. Lakini tunakushukuru kwamba katika ile kurudisha hisani kwa wananchi mmekumbuka kurudisha kwenye elimu, kwenye afya na kwenye msikiti, lakini na madrasa pia. Ndugu zangu, tunao mengi ya kujifunza kutoka kwa mzee wetu almarhum Sharif Haidar bin Ahmed. Mwenyezi Mungu aendelee kumrehemu. Mzee wetu huyu aliishi kwa vitendo maneno ya Allah kwenye Surat al-Baqara aya ya 267 ambayo yanasema, naomba kunukuu, yanasema: enyi mlioamini, toeni katika vile vizuri mlivyovichuma na katika vile tulivyokutoleeni katika ardhi, wala msikusudie kutoa vilivyo vibaya, hali ninyi wenyewe msingepokea, ila ingekuwa mmefumba macho. Najueni kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosha na msifiwa. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu, sote tunaitambua thamani tuliyoipa ardhi. Watu wanapigana, wanauana kwa sababu ya ardhi. Ndugu wanagombana kisa ardhi. Majirani hawasemeshani kisa wameingiliana kwenye ardhi. Mataifa yanaingia vitani, tunasikia huko Na hapa karibu tu kwetu Kongo, kwamba tunapigana kwa sababu ya ardhi. Lakini mzee wetu huyu aliona atoe wakfu sehemu ya ardhi yake aliyoimiliki kwa maslahi ya vizazi vijavyo. Hili ni jambo kubwa sana sana sana. Ili kutambua ukubwa walichokifanya, sote hapa tujiulize, ni wangapi wanawaza vizazi vya kesho? Tunashukuru wapo wanawaza vizazi vya kesho, wakiwemo ndugu zetu wa Lake Group, kwamba kuweka nguvu kwenye kujenga msikiti huu na madrasa ni kuwaza kwa vizazi vya kesho pia. Lakini wengi wetu hatuwazi kwa vizazi vya kesho. Lakini pia hatuzingatii maslahi ya ndugu zetu wa damu. Mzee wetu huyu akiongozwa na imani yake aliamua kutoa sehemu ya ardhi yake, tena katika mji wa watu waungwana kama hili jiji la Tanga, ambako ardhi ina thamani kubwa na inapanda thamani kila uchao. Wakfu huo unatufundisha somo kubwa na muhimu sana la mara zote kuyatazama maisha kwa upana wake. Sisi tunatazama maisha hapa tulipo tu na mbele kidogo, lakini hatuyatizami kwa upana wake, kwamba sisi ni wakuletwa na wakuondoka, na kule tunakokwenda ni maisha marefu zaidi kuliko tunakotoka duniani. Leo hii tujiulize, ni wangapi wanakwamisha miradi mikubwa ya maendeleo, tena miradi inayowanufaisha hata wao wenyewe, basi kwa uchoyo tu wa nafsi zetu. Ni wangapi wanashikilia maeneo makubwa ya ardhi ambayo hawayaendelezi, lakini hawayaachii kwa walio tayari kuyaendeleza, achilia mbali kuyatoa wakfu. Kwa hiyo kitu alichokifanya mzee wetu Almarhum Sharif Haidar bin Ahmed ni jambo kubwa mno mno. Naye naweza kusema kwamba watu aina ya mzee wetu huyu ni watu walioipata maana halisi ya maisha, au wazungu wanasema the true meaning of the and purpose of life, na waliokuwa na imani ya kweli kwa dini yao, na ni nadra kuwapata katika dunia ya leo. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwenye aya ya 275 ya Surat al-Baqara, na naomba tena ninukuu, inasema wale wanaotoa mali zao usiku na mchana kwa siri na dhahiri, wana ujira wao kwa Mola wao mlezi, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Na sisi tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu amrehemu na amfutie makosa yake mzee wetu huyu kwa hili jambo kubwa alilolifanya na kheri nyingine alizozifanya duniani. Ndugu zangu, mradi huu wakati napitishwa kwenye ramani na msikiti utakavyokuwa, niliuliza unagharimu kiasi gani, nikaambiwa bilioni 6. Bilioni 6 ni pesa nyingi sana sana. Mimi serikalini ukiniambia nakupa bilioni 6 sasa hivi, nimeshajenga hospitali ya mkoa kama sio ya wilaya na vifaa vyake vyote tena vya kisasa, nimeshajenga tayari. Lakini bilioni 6 inakwenda kujenga nyumba hii takatifu, nyumba ya Mwenyezi Mungu na madrasa watakayokwenda watu kufundishwa, kuijua dini yao na mambo mengine. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Nirudie tena shukrani zangu kwa wadhamini Lake Oil Group kwa kuishika mkono taasisi hii kufanya jambo kubwa hili la kheri. Nirudie tena kutoa si utajiri, si utajiri bali ni moyo. Lakini niseme kwamba ndugu zetu hawa wangeamua tu kulijenga bonge la sikiti hapa wakaondoka, lakini hawakuwaza hivyo. Kwenye ramani kuna na madrasa, na madrasa ndiyo itakafanya msikiti huu uswaliwe kwa dhati na kwa takwa, kwa sababu wengi wetu pengine tunajua kuswali, lakini tunajua msingi tu wa swala. Ukishakujua alhamdu yako, unajua huu ndo msingi wa swala na vitendo vyote vile vya swala, basi wewe unaswali. Lakini hawajui swala maana yake nini, hizo anazosema katikati, Allahu akibaru, Rabbana lakal hamdu hajui maana yake nini, shahada anakaa lakini maana ya shahada hajui. Lakini madrasa hii itakwenda kumfundisha mtu jinsi ya kuswali na vitendo vyake anavyovifanya na yale anayoyasema maana yake nini, na itampa fursa ya kuswali kwa moyo na kwa dhati, kwa takwa. Kwa hii ni baraka kubwa sana, tunawashukuru ndugu zetu. Lakini pamoja nanyi tuwashukuru wazee wetu wale waliotujengea msikiti wa zamani. Nalo ni jambo kubwa mno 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 mno, na hilo ndio limelea hawa wanaoitwa leo mashehe wa mkoa, akina mufti hao na wengine wote wametokana na mikono hiyo. Kwa hiyo tushukuru, alhamdulillah, na Mungu atuwezeshe tufanye mengine makubwa zaidi. Lakini mradi huu mbali na kutoa elimu ya dini utasaidia kuongeza haiba ya mji wetu au eneo letu hapa. Lakini kama tulivyosikia, msikiti wa zamani wenyewe una historia kubwa. Kwa hiyo kuna watu watakao kuja kwa shughuli za utalii kutaka kujua chimbuko la Uislamu na safari ya Uislamu katika pwani ya kaskazini na mashariki ya Tanzania, watafikia kwenye msikiti huu. Lakini nimeambiwa katika msikiti huu kutakuwa na nyumba ya walimu, mashehe na viongozi wa kidini watakao kuja kufanya shughuli zao ndani ya mkoa huu. Hili pia ni jambo zuri kuliko kuwapeleka huko mahotelini na magesti wakakumbana na yasiyo waridhi. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo zuri, nami niwapongeze sana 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 kwa mradi mkubwa huu. Ndugu zangu, nimelisikia ombi lenu la kuchangia ujenzi wa uzio wa eneo la makaburi ya Msambweni. Sasa hili ni jambo la kiimani, naomba nilibebe mimi mwenyewe. Nilibebe mimi mwenyewe na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa njia tuweze kujenga kama lilivyoombwa inshallah. Ndugu zangu Waislamu, nikihitimisha niwashukuru tena kwa kunipa heshima hii na kukunishirikisha jambo hili muhimu. Ndugu zangu Wanatanga, taasisi zetu hizi za dini ni taasisi muhimu sana katika kukuza maadili. Naomba tuzitumie kuimarisha maadili, ikiwemo kupinga matumizi ya dawa za kulevya na mambo mengine yanayotokea huku kwetu. Tuna mipango mikubwa sana kwa mkoa huu wa Tanga kama serikali, na kama mipango hiyo itakuta vijana wameshaathirika na madawa ya kulevya, basi haitakuwa na maana kwa mkoa wetu. Hivyo tuendelee kushirikiana na serikali katika kupambana na biashara hii haramu na biashara thakili inayowathakili vijana wetu ya matumizi ya madawa ya kulevya. Ndugu zangu, mimi nishukuru tena na niwaombe tukutane kesho pale kwangu Ikulu kwa dua maalum. Nadhani tayari kuna taarifa. Na baada ya kusema hayo, basi niseme nashukuru sana na asanteni kwa kunisikiliza. Asanteni.